Wanazuoni wanatuambia al-aslu fil ibadat at-tahrim. Kwa matamshi yao wanasema al-aslu, mimi nimeleta matamshi ya Sahali. Kwa matamshi yao wanasema al-aslu fil ibadati al-hadru. Asli ya ibada, asli yake ni kwamba ni hadru, maana yake ni muharram. Ibada, kila ibada asli yake ni kwamba ni muharram. Kila ibada ni muharram. Asli hiyo ndio asli ya ibada. Swala yoyote asli yake ni kwamba ni muharram. Saumu ya aina yote asli yake ni muharram. Na ibada zingine zote. Sasa vipi inakuwa ni halali? Vipi inajuzu ibada? Inapokuja dalili ya kusema kwamba hii ni ibada, ndipo inakuwa ibada. Swala ya Isha tunaiswali ni ibada kwa sababu kuna dalili imekuja kutuambia kuna swala ya Isha. Lau kama si ile dalili pangelikuwa hakuna swala ya Isha. Na sunna fulani, na sunna ya duha, na sunna ya alfajiri, na sunna kadha. Tumeelewana vizuri ikhwan? Kwa maana ya kwamba tuna watu wawili wamezozana juu ya ibada. Sasa mmoja asema hii ibada iko inafaa, mwingine asema hii ibada haifai. Tunashika nini? Asl. Al-aslu fil ibadat al-hadr. Hizi ni qaida ambazo wanazuoni ittafaqu alaiha. Sasa wewe ukianza kubishana juu ya hizi qaida, basi itakuwa ni tatizo kubwa sana. Itakuwa ni mushkili mkubwa. Hizi qaida hazina mushkili, hizi qaida muttafaq alaiha baina ulama. Wewe tafuta pale pengine pa kuleta utata. Lakini fil qawaid, lianna hadhihi alqawaid mustanida ila adillatin mujma'in alaiha. Sasa tukishajua kwamba asl fil ibadat alhadr, mmoja asema ibada hii iko, mwingine asema ibada hii hakuna. Nani ambaye anatakiwa alete dalili? Dalili inaitishwa kutoka kwa yule anayeleta ibada, anayesema kwamba ibada iko. Aambiwa lete dalili. Kwa nini? Kwa sababu asli ni kwamba hakuna.